Hello, habari, karibu katika chaneli yetu JWS Clinic. Na leo tutaangalia tiba ya maumivu au tiba ya nyonga na kiuno kuuma. Kuna watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii na wengi hawafahamu sababu ni nini na wengi hawafahamu namna ya kuondokana na hii changamoto. Nikumbushe, naitwa Dr. Jimmy. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo update au kutuma kila siku. Sasa changamoto ya maumivu ya kiuno na nyonga imekuwa ni changamoto sasa hivi. Wengi unakuta mtu anakwambia nyonga anapata shida, kiuno anapata shida. Sasa kwanza tuangalie kwamba cha kwanza sababu za changamoto hii ni zipi? Kuna sababu kadha wa kadha za changamoto hii. Sababu ya kwanza ni changamoto kwenye mifupa. Kuna watu kama unaona una changamoto ya kiuno na nyonga vinauma, basi cha kwanza jua changamoto ipo kwenye mifupa. Kwa hiyo utaangalia, utaenda kuchunguza changamoto hasa inayokutesa ni hipi kwenye upande wa mifupa. Lakini sababu ya pili ni kwamba kuna changamoto kwenye misuli na tendon. Misuli na tendon, na maana unaweza kukuta misuli mingine ina infection. Kwa hiyo ukiwa na changamoto hiyo basi itakupelekea changamoto ya maumivu ya kiuno na nyonga. Lakini sababu ya tatu ambayo inapelekea maumivu ya kiuno na nyonga, sababu ya tatu ni kwamba ni shida kwenye mifumo ya uzazi kwa upande wa wanawake. Na maana kwa upande wa wanawake kama una shida kwenye mfumo ya uzazi, kwa mfano kama una changamoto ya endometriosis lakini una changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, basi inaweza kapelekea maumivu makali ya kiuno na nyonga. Lakini cha kwa upande wa wanawake pia ni homoni kuvurugika. Tulishaelezea kwenye video ambazo zimepita, mwanamke ana homoni zaidi ya 5. Kwa hiyo sasa ikitokea zile homoni zimevurugika, ile estrogen, progesterone, prolactin, hizo zote ni homoni ambazo ziko kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo ikitokea zimevurugika, basi zitasababisha maumivu ya nyonga, lakini pia na maumivu ya kiuno. Lakini baada ya kufahamu sababu chache ambazo misuli na tendon upande wa mifupa, lakini kwenye upande huo wa uzazi, lakini pia ukosefu wa virutubisho muhimu ambayo ambapo tunaongelea calcium, tunaongelea potassium, tunaongelea manganese, lakini pia tunaongelea vitamini B12, basi ni changamoto ambayo pia ni vitu ambavyo vinasababisha wewe kuwa na changamoto ya maumivu ya nyonga na maumivu ya kiuno. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye tiba. Ni vitu gani utavifanya ukiwa hapo nyumbani ili kuweza kuondokana na changamoto au ugonjwa wa maumivu ya nyonga na kiuno. Kitu cha kwanza lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikajitokeza ingawa mara sio mara kwa mara ni sababu ya ni changamoto ya mzunguko wa damu kutokuwa mzuri, tunasema blood circulation. Kwa hiyo blood circulation kama haiko sawa, basi inaweza ikapelekea changamoto hiyo ya maumivu ya kiuno na nyonga. Sasa tutaenda moja kwa moja namna ya kutibu hiyo changamoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya lifestyle ambayo inabidi uishi kabla ya yote. Cha kwanza ambayo inatakiwa kuishi, fanya mazoezi. Fanya mazoezi kwa sababu ukifanya mazoezi basi unafanya mzunguko wa damu uweze kwenda sawa, na mzunguko wa damu, mtiririko wa damu uweze kukaa vizuri kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukishakaa vizuri, kuna baadhi ya changamoto ambazo utaweza kuondokana nazo moja kwa moja. Lakini kitu cha pili cha kufanya, hakikisha chai yako iwe na viungo vifuatavyo: iwe na mdalasini, iwe na tangawizi, iwe na ginseng, lakini mwisho iwe na mbegu za cactus plant. Kuna mmea unaitwa cactus plant, kama ufahamu basi utatujulisha hapo chini na tutakuonesha ni unafanana vipi ili iweze kuwa na unga wake. Sasa ukishakuwa na unga kwenye kila kiungo nilichotaja, basi utakuwa na maji yako ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida. Utachota huo unga kwa kutumia kijiko cha chakula, utakoroga na utachanganya asali kwa ajili ya kutengeneza ladha. Utatumia asubuhi, utatumia mchana, utatumia jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 10 na siku 7 mpaka siku 14 na utakuwa umekaa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una changamoto ya Ya nyonga na kiuno kuuma, basi hivyo ni vitu ambavyo utaweza kuvitumia na vitaweza kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Lakini cha kuzingatia pia, zingatia yale mazoezi na ili kuweza kurudisha mwili wako kwenye utimamu. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Kama wewe ulikuwa na changamoto ya maumivu ya nyonga, kama ulikuwa na changamoto ya kiuno, tuambie ulitumia dawa gani au ulitumia vitu gani kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Tunasema sharing is caring. Kwa hiyo tuendelee kushare, endelea kushare na sisi ili na wengine waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo kama una changamoto nyingine pia ya kiafya ambayo imekuwa ikikutesa, haujui namna ya kuondokana nayo au umeshindwa namna ya kuondokana nayo, basi usahau kututafuta na sisi tutaweza kukupa namna ya kuweza kuondokana nayo. Karibu na Mungu akubariki.